Moja kwa moja tukianza mlipuko wa Roho Mtakatifu. Hilo neno nafikiri ukilisikia kuna mawazo, picha mbalimbali zinakuja. Lakini mimi pia nilivyolipata lilifunguka kwangu kwa kile ambacho nitakwenda kuzungumza. Agenda ya Mungu ni moja tu, ni ufalme wake. Nitapenda kuzungumzia mlipuko wa Roho Mtakatifu kutokea kwenye ufalme wa Mungu, tukitokea kwenye engo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo itabidi tujaribu kuangalia plani ya Mungu kwa ujumla ni nini. Alafu kutokea hapo then tutajua kwamba nafasi zetu ni zipi na kwa nini Roho Mtakatifu tunamhitaji. Kwa hiyo plani ya Mungu ni kubwa, ni moja tu kubwa. Ile picha kubwa ya Mungu ni ufalme wa Mungu usimikwe hapa duniani, ajidhihirishe na utukufu wake uonekane. Haya mengine yote yanapangika katika kwenda kulitimiza hilo. Tukiangalia kuja kwa Yesu, kufa na kufufuka kwa Yesu, ilikuwa ni kazi moja tu ya kuweza, cha kwanza, kuusimika ufalme wa Mungu hapa duniani, cha pili, kuandaa watendakazi wa ufalme wake. Ukiangalia kazi nzima ya msalaba ambao ndio injili yenyewe, ukianzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho, ile ndio summary. Yesu Kristo na kazi ya msalaba ndio summary. Ukasoma Bible yote ukamaliza, usipoondoka na Yesu utakuwa hujapata lengo kile Mungu alichokitegemea. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu bila Yesu wokovu haupo, bila Yesu ufalme wa Mungu hautakuja hapa duniani. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba summary ya Bible ni Yesu Kristo. Na wanasema Old Testament, I mean Agano la Kale, nasema ni Jesus conceived, concealed, alafu Agano Jipya ni Jesus revealed. Kwa hiyo tunaenda kuona ile theme kubwa ya Bible kwamba ni Yesu. Kwa hiyo kuanzia mwanzo ni maandalizi ya kuja kumleta Yesu. Ukitoka Mwanzo mpaka Malaki ni ikiwa inatuandaa kumleta Yesu. Ukianzia Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo inamzungumzia Yesu, inarudi tena kwa pale. Kwa hiyo mpango wa Mungu wa kuanzisha ufalme wake hapa duniani tunauona kwenye Biblia kwa ujumla kwamba ni kwa Yesu kuja hapa duniani na kwa ajili ya kuanzisha huu ufalme wa Mungu na kuwaleta watendakazi wake. Yesu mwenyewe ukimwangalia kwenye ni Luka 24:27. Nitaomba mtu anisaidie kusoma. Anazungumzia ni wakati yuko kwenye ile njia ya Emmaus, akizungumza na wale wanafunzi, akawa anawaonyesha kwamba kuanzia Musa hadi manabii maandiko yanamuelekea yeye. Kwa njia nyingine hapa ni kama Yesu anatufundisha jinsi ya kusoma Bible. Inabidi kumtafuta Yesu ndani ya maandiko. Mafarisayo hawakumuona Yesu kwenye maandiko, na ndio sababu walifanya hata hicho kilichotokea kwake. Kwa sababu bila kumuona Yesu, ule ufunuo mzima wa lengo la Biblia unakuwa haujakamilika. Lakini pia Yohana 5:39, ya kusoma amepatikana?
Amen.
Yohana 5:39 anazungumzia kwamba maandiko yananilenga mimi. Wakati anazungumza na wanafunzi wake wakati wanakaribia kwenda msalabani. Kwa hiyo inatuintroduce, inatuonyesha tena kwamba lengo kuu la Biblia linamlenga Yesu Kristo. Ninasema hivi kwa sababu Biblia ni kubwa. Ina vitabu 66, ina sura zaidi ya 1189. Kwa hiyo usipoangalia unaweza ukaenda kwenye vitu vingi lakini ukamisi kile kimoja ambacho ndo kikubwa. Kwa hiyo tukirudi kwenye mpango wa Mungu, tunaona kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kutuokoa na kwa ajili ya kusimika ufalme. Ilibidi Mungu amlete Yesu afe msalabani ili Mungu aweze kukaa ndani ya mwanadamu. Hilo ni swala la msingi sana. Tukitokea kwenye ule mpango wake kwamba yeye anachotaka ni kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo dunia ilikuwa kwenye dhambi. Hawezi kuoperate kwenye dhambi. Watendakazi ambao wanatakiwa waujenge ufalme wake walikuwa kwenye dhambi na hawezi kukaa ndani ya dhambi. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukaa ndani ya mwanadamu ilibidi Yesu Kristo afe pale msalabani. Kwa hiyo baada ya lile zoezi kukamilika, tunaona Yesu wakati anazungumza anaonyesha jinsi kwamba ufalme wa Mungu uko hapa. Na baada ya kazi ya msalaba kukamilika, wokovu ulivyoingia, Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu. Mungu anakaa ndani yetu kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kusudi lile la Mungu la kwamba yeye aweze kukaa ndani ya mwanadamu tunaliona linafanikiwa kupitia kazi ya msalaba. Kwa nini Mungu anataka kukaa ndani ya mwanadamu? Ni kwa sababu anataka kujenga ufalme wake kupitia sisi. Hata katika kutuumba, design ya kutuumba ilibidi aumbe kiumbe kinachofanana na yeye na chenye sura yake, ili aweze kuwe na vitu vinavyoendana, aweze kukaa ndani yake. Tuna roho na yeye ni roho. Kwa hiyo anakaa ndani yetu Roho Mtakatifu anaunganika na roho yetu ili aweze kulifanya lile jambo ambalo anataka. Kwa hiyo mpaka hapo tunaanza kuona mpango unavyokwenda. Mpaka hapo tunaanza kuona nafasi yetu. Pole pole tunaanza kuiona nafasi yetu kwamba sisi tumekuja hapa duniani. Tuko kwenye, tuna exist, yani tupo kwa sababu ya kusudi la Mungu la kujenga ufalme wake. Yani asinge kuleta au asingekuwa na hilo hitaji, asingehitaji kumleta mtu. Kwenye enzi zake alitokea akawa na hitaji kwamba nataka nisimike ufalme wangu kwenye huu ulimwengu wa nyama. Kwa hiyo ili hilo lifanyike ndio mchakato wote ukaja huo. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Mungu anataka tuwe na umoja na yeye. Muunganiko wa Mungu na mwanadamu. Hiyo ndio picha kubwa ya Injili, kwamba Mungu na mwanadamu waunganike wawe kitu kimoja. Ukisoma nyaraka za Mtume Paulo utaona anazungumzia sana hilo swala la hiyo union, huo umoja. Kwa mfano tukianza na Wakorinto wa kwanza mstari wa 6, amini sura ya 6 mstari wa 17.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Kwa hiyo tunaona aliyeungwa na Bwana ni mmoja na yeye. Tunaanza kuona ule umoja. Kwa hiyo kumbe hilo swala lipo. Tunapozaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, Maana huo umoja unatokea. Tuangalie Yohana 14 mstari wa 20.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Nasikia mahesabu hayo. Yesu anajaribu kuonyesha picha ya mwisho ya yeye kuja ilikuwa ni hilo litokee. Yeye ndani yetu na sisi ndani yake, na yeye ni ndani ya Baba. Kwa hiyo wao wanakuja kukaa ndani yetu kwa ajili ya kukamilisha ule umoja. Hili swala la kuwa wamoja na Mungu ni swala la msingi sana kwenye njia hii, safari yetu. Kujua kwamba sisi ni wamoja na Mungu inaleta tofauti kubwa sana kumfikiria Mungu ambaye yuko mbinguni wakati wote na kujua kwamba Mungu anaishi ndani yangu na lengo lake ni ili aje kunitumia. Ukitafakari vizuri itakusaidia kwa sababu inaondoa ule umbali. Saa nyingine unaweza ukafikiria Mungu ni wa kufikirika tu, lakini unapoanza kuona ule mpango mpaka aje akae ndani yako, unaanza kujiposition, unajiweka mahali, okay, kumbe sio kwamba natakiwa nikaekae tu, ni kwamba Mungu anaishi ndani yangu na amenileta na makusudi na mimi. Yohana 17:23.
Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Amen. Tunaendelea kuona huo umoja kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mpango wa Mungu kuleta ule ufalme wake na kufanya ukue. Ni sehemu ya mpango wa Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme. Kwa hiyo tunapookoka, ina maana lile kusudi linaanza mara moja, kwa maana ya kwamba unapookoka umeingia tayari kwenye ule ufalme. Wewe umeshakuwa raia, umekuwa mtendakazi katika ule ufalme wa Mungu. Baada ya hapo nafikiri tumeanza kupata hiyo picha na ujaribu kuelezea. Tukija kwenye mlipuko wa Roho Mtakatifu, ni udhihirisho wa nguvu na utendaji wa Mungu kupitia watu wake. Udhihirisho wa nguvu na utendaji wa Mungu kupitia watu wake. Tukisoma Matendo 2 sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 6, tutapata hii picha wakati Roho Mtakatifu anakuja. Unaweza kunisomea?
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi na wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Amina. Kwa kuangalia hiyo mistari tunaona kwamba asili ya mlipuko wa Roho Mtakatifu ni kweli unaleta kizaazaa fulani, kwa sababu ukiangalia hapo inaonyesha mji ulijua kwamba kuna kitu kimekuja, na ndio sababu walibidi wakusanyike kwenda pale. Kwa hiyo sisi tu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kwa ajili ya agenda ya Mungu, ya ufalme wake, ndio sababu Tunamhitaji kwenye maisha yetu ili atutumie kujenga ule ufalme. Ukiangalia Matendo 1:8 anaelezea ni nini tunapata kutokea kwenye mlipuko wa Roho Mtakatifu. Ukiangalia kile kitabu cha Luka sura yote ya pili ile na kwa ujumla chote, amini cha Matendo ya Mitume, tunaona baada ya Roho Mtakatifu kuja, wanafunzi wa Yesu walijazwa ujasiri mkubwa sana na nguvu ya Mungu ambayo iliendana na matendo makuu ya Mungu. Na hata katika maombi yao hawakuomba kwamba waondolewe kwenye yale mateso walikuwa wanapata, bali waliomba wapewe ujasiri ili waweze kuendeleza kazi ya Mungu katika mazingira yale. Kwa hiyo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutupa ujasiri wa kumshuhudia Kristo. Kazi nyingine ni kudhihirisha matendo makuu ya Mungu, wokovu, uponyaji, unabii na vyote vile vinavyoendana na kazi za Roho Mtakatifu, ambavyo zote hizo zinatumika katika kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kuyaona yote hayo, tunarudi sasa tunaangalia kwenye maisha yetu. Tumeona kwamba lengo la Mungu kuu ni ufalme wa Mungu hapa duniani, na ametuleta kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini tunapokuwa tunaishi kwenye maisha yetu ya kila siku, kuna mambo mengi ya maisha, tena ni ya msingi kabisa, lakini yale mambo sio lengo kuu la sisi kuwepo. Sasa nataka tuende kwenye swala la kutanguliza ufalme wa Mungu. Baada ya kuelewa kwa nini tuko hapa, tuna mambo ya msingi sana kwenye maisha ambayo kweli tunayahitaji, lakini tukirudi kwenye ile picha ya Mungu, hayo mambo sio lengo kuu la kutuleta. Yanatusaidia, yanaleta mazingira wezeshi ili tukaifanye kazi ya Mungu. Unaweza ukaanza kupiga picha kwenye maisha yako jinsi ambavyo kuna vitu vingi, lakini vyote hivyo sio lengo la wewe kuwepo. Unaona, lengo la wewe kuwepo ni kujenga ufalme wa Mungu. Jinsi ya kuweka vipaumbele inabidi kuwa makini, lakini huwezi ukaweka hivyo vipaumbele mpaka upate hii picha nzima ya Mungu. Na inabidi haiji hivi hivi, inabidi uchukue muda kuitafakari, kwa sababu tulivyozaliwa na tunavyoishi, yani tunasema default setting, yani kuna mkao fulani ambao umekaa kwenye maisha kwamba ninajua niko hapa kwa ajili ya kushughulikia, yani familia yangu inanihitaji, kwa hiyo nahitaji nifanye kazi, familia ikae sawa sawa, watoto waende shule na mambo kama hayo. Kwa hiyo hilo ndio mara nyingi litakuwa la mwisho wakati unalala na la kwanza wakati unaamka. Yani mtizamo umelengwa hapo, kwa sababu ndio vitu vinatukabili kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini baada ya kupata picha ya mpango wa Mungu kwenye maisha yetu, tunabidi tuanze kuangalia kwa utofauti, kubadilisha mindset au mtazamo wetu, kwamba kitu cha mwisho wakati unaenda kulala unatafakari kuhusiana na uwepo wangu mimi hapa. Kwa nini nipo? Ni ufalme wa Mungu. Nikiamka asubuhi, kwa nini niko? Ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo vile vitu vingine vyote ina maana vinatakiwa vije baada ya kile. Na huwa mimi nasemaga Hamna mtu aliwahi kupanga kwamba anakuja duniani. Yaani kwamba ukapewa uchaguzi kwamba okay, sasa nataka nikupeleke duniani. Wewe ulikuta upo tayari. Na kama ulikuta upo, ina maana yaani Mungu hakukuconsult, hakukutafuta kwamba okay, sasa nataka kukuleta. Hiyo haina choice. Upo. Na kama upo na haukupanga, ina maana yuko aliyekuleta. Kwa hiyo hata kama tunaambiwa tuna uchaguzi tofauti tofauti huku duniani, mimi sioni kwamba kuna uchaguzi. Kama haukujileta, umekuja, umeletwa na Mungu na sio wewe, hauna uchaguzi mwingi. Yule ndio boss. Lazima ujue kwa nini alikuleta. Kwa hiyo kwa kujua kwamba haukujileta ni kwamba umeletwa, una maana liko lengo la yule aliyekuleta. Na kwa hapa tunaona aliyekuleta kusudi lake kuu ni ufalme wa Mungu. Ukijua hivyo na ukianza kutazama maisha kutokea kwenye huo upande kwamba niko hapa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Maisha yana vitu vingi sana, lakini baada ya muda vitaanza kupungua, kwa sababu vile vipaumbele utaanza kuona kwamba kipi ni cha muhimu zaidi na kipi sio cha muhimu. Maisha na shughuli zake zote, yale maisha ya utoshelevu tunayoyahitaji ni marupurupu au ni mazingira yanayotengenezwa ili huyu mtendakazi katika ufalme wa Mungu aweze kuitenda ile kazi yake vizuri. Kwa hiyo ni kama ni mwitikio kinachokuja baadaye, kwamba kama unampeleka askari vitani lazima umwandae, umpe vitu vyote anavyohitaji. Kwa hiyo hata maisha yetu tukianza kuangalia kwamba, kwa sababu ukiangalia Mathayo 6:33, hebu naomba unisomee.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Hapa tunasaidiwa kuona kwamba tunatakiwa tutafute ufalme wake kwanza na haki yake, ambayo kwenye Bible ya Kiingereza ile righteousness ni ya msingi sana hapa, kwa sababu righteousness ndio inaofanya inatupa, neno limenitoka kidogo hapa, inatustahilisha kupata neema za Mungu, kupata kuzipokea zile ahadi za Mungu na neema ya Mungu na baraka za Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa mwenye haki wa Mungu, ina maana mlango wa kupata baraka za Mungu na zile ahadi zake tunastahilishwa, kwa sababu kuwa mwenye haki inatokea kutokea kwenye ile kazi ya msalaba. Kwa hiyo ina maana vitu vyote ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu, ina maana vinapatikana kupitia kuwa mwenye haki wa Mungu. Unakuwa umestahilishwa kuvipata vile vitu. Kwa hiyo tunapoishi huku duniani tukiona kwamba ufalme wa Mungu ndio kitu cha kwanza, na sehemu kubwa ya kutanguliza ufalme wa Mungu, mimi nasema inaanzia kichwani na moyoni. Mtizamo kwanza, hapa kwanza, sio huku nje. Huku nje unaweza ukaendelea na kila kitu, lakini unaona nini kwenye akili yako au kwenye moyoni mwako, ule mkao wa ndani kwamba nimejua kwamba natakiwa niutangulize ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hata kama nafanya shughuli zangu zote, natakiwa nirudi hapo, nijue kwamba lengo la mimi kuwepo ni ule ufalme wa Mungu.
Ukikaa kwenye huo mkao itakusaidia kuona ile njia yako inayotakiwa uende. Lakini sasa tuangalie huu mlipuko wa Roho Mtakatifu unapatikanaje? Mlipuko wa Roho Mtakatifu unatokea kutokana na ushirika tunaokuwa nao na Mungu kupitia neno lake. Ushirika na Mungu kupitia neno lake ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu kupitia neno la Mungu vitu vingi sana vinazaliwa. Kwa sababu hata huu mpango na uzungumza, hii plani ya Mungu ni kupitia neno la Mungu ndio inafunguliwa. Unapata picha ya huu mpango wa Mungu. Ukisoma neno la Mungu na ukikaa kwenye neno la Mungu kwa muda wa kutosha, ule uhusiano wako na yeye unaongezeka na inafikia mahali picha zinaanza kufunguka. Anakufungulia vitu ambavyo vinahusiana na ule mpango wake. Na neno la Mungu linapoingia ndani yetu pia linatusaidia kufanywa upya utu wetu wa ndani. Na unapofanywa upya, ina maana utu wa kale unafishwa. Mambo ya maisha yanapoingia kwenye moyo wetu, mioyo yetu, yanaupa nguvu utu wa kale. Na utu wa kale unapokuwa na nguvu ndani yetu, ile nafasi ya Roho Mtakatifu kufanya kazi inakuwa ni ndogo sana. Amezingwa. Kwa hiyo hawezi kufanya kazi yake kwa sababu utu wa kale una nguvu. Kwa sababu tunasema kinachoingia ndani yako kwa wingi ndio kitakachochukua nafasi. Kama unaliingiza neno la Mungu vya kutosha, itampa Roho Mtakatifu nguvu, na roho yako itakuwa na nguvu, itashinda utu wa kale. Unapo ruhusu mambo ya maisha ndio yajae ndani yako, yale ndio yatachukua nafasi. Kwa hiyo, kwa sababu nasema ni kama ni dishi liko kwenye nafsi, likigeukia kwa Roho Mtakatifu, kwa roho yako ambaye imeunganika na Roho Mtakatifu, ina maana ile nguvu ya Mungu inakutawala, na ina maana unaona mpango wa Mungu na unatembea katika mpango wa Mungu. Likigeukia nje kwenye maisha ya mwilini, ina maana ndani kumezima. Unakuwa wewe na ufalume wako. Kwa sababu chochote kile ambacho kiko nje ya ufalme wa Mungu na ukakipa nafasi ya kwanza, ina maana ndio ufalme wako, ambao kwa maisha yetu tulionayo ni kitu ambacho kinasumbua sana. Kwa sababu sio rahisi sana kama hujaipata hii picha ya Mungu kuhamisha mtizamo wako na kuangalia ufalme wa Mungu kama ndio kitu cha kwanza. Mambo ya maisha na majukumu ya maisha yanafikia mahali yanakufanya kwamba uone hicho ndio cha msingi. Na tukichukua kwenye hii picha ya Mungu kwamba yeye anataka sisi tufanye kazi kwa ajili ya ufalme wake, lakini tukijiangalia kwenye maisha yetu ya kila siku, tukiona jinsi ambavyo tunapotelea kwenye maisha na kusahau kwamba kilichotuleta hapa duniani ni nini, unakuta haujakaa kwenye ule mkao ambao Mungu anataka ukae. Tunakuwa kwa mfano mkurugenzi wa taasisi anaajiriwa kwenye taasisi na anakuwa na marupurupu mengi sana. Analipiwa nyumba, Kuwekewa mafuta, bima za afya, vitu vingi tu. Vile vitu vyote ni kumsaidia yeye afanye kusudi la kuitumikia ile kampuni au hiyo taasisi. Unapoishia kwenye marupurupu ukasahau ulicholetwa, ulichotumwa, unakuwa uko nje. Na hata ingekuwa mimi, kwa mfano, namwambia mtoto aende chuo akasome, alafu nashangaa ameenda kufanya biashara. Kuna haja ya kumpa ada? Kwa sababu hajakaa kwenye kile nilicho. Kwa hiyo mimi huwa naona kwamba yani kuna wakati tunapotelea huko kwenye maisha bila kuangalia lile kusudi la Mungu. Na wakati umepotea, mimi nimekutuma uende Arusha, wewe unakwenda Mbeya. Alafu huko njiani unakatiza Morogoro huko, unalia kweli. Naomba hiki, naomba hiki. Nataka hiki, nataka hiki. Kwa sababu unataka mazingira yako wezeshi yawe mazuri. Kumbuka mazingira wezeshi yanawekwa ili ukafanye kazi kwenye ufalme. Sasa kwa hiyo inatokea kwamba kuna wakati naamini yani Mungu anafikia mahali anakupa very minimum, yani basic tu. Kwa sababu akifungua ile package yote anaotaka iwepo kwenye maisha yako, wakati unaelekea Mbeya, mimi nimekuambia uende Arusha, hakuna siku utageuka useme hivi kumbe natakiwa niende Arusha. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mkao tunaokaa ambao yale maisha ya utoshelevu tunayoyahitaji yanaweza, yani hayawezi yakaja kwa ujumla, kwa sababu nafasi tunaotakiwa tukae hatujakaa. Na kusudi la kwanza ni ufalme wake. Sisi tunaingia kwenye mpango, lakini sio kwamba sisi ndo kitu, ndo kile main. Kwa sababu kuna wakati saa nyingine nafikiri mtu unaweza ukaona kwamba yani nafasi yetu ni kubwa sana, lakini bosi ni yupo, yani yeye anataka ni ufalme wake. Sisi tuna nafasi kubwa kwa sababu ndio watenda kazi na ametuumba kwa mfano wake, lakini mwisho wa siku anataka sisi tukaujenge ule ufalme, ile lengo lake litimie, tukae kwenye kufikia kwenye ile lengo kuu la ufalme wake kujengwa na utukufu wake ukaonekane. Kuna mistari mingi tu, kwa mfano ukiangalia, naomba mtu anisaidie kusoma Warumi 11:36.
Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina.
Amen. Yaani huo mstari huwa iko ya aina hiyo mingi, lakini ukisoma hapo, hebu angalia kwenye huo mstari, wewe nafasi yako iko wapi hapo? It's all about God. Yaani vingine vyote vinaingia, vimetengenezwa, kavitengeneza yeye na kwa ajili yake. Kwa hiyo hapo ufalme wako uko wapi hapo? Yuko bosi ameshikilia pumzi yako. Aliamua uje hapa, sio wewe umeamua. Kwa hiyo anao mpango, anataka, ana kusudi la wewe kufanya hapa duniani. Sasa ufalme wako unaanzia wapi hapo? Hakuna, yani hauna ujanja kwa sababu hujaamua kuja. Wewe umeshakuta huko hapo. Kwa hiyo tayari kuna mtu ana nguvu zaidi yako, ana mipango na wewe. Kwa hiyo mistari kama hii tukiangalia, mimi napenda kuiangalia hivyo kwa sababu kwa kupitia kulisoma neno na kukaa kwenye ushirika wake, ushirika na Mungu, ina maana atazidi kufungua ile nafasi yako katika ule ufalme. Hapa nazungumzia kusudi la jumla, kusudi la mtu mmoja mmoja. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kuna makusudi ya mtu binafsi binafsi katika kujenga ufalme. Na mara nyingi watu pia wanauliza utalijuaje? Lakini mimi ninachoamini ni kukaa kwenye ushirika na Mungu kupitia neno lake. Jinsi ambavyo unakaa naye, jinsi ambavyo unazidi kumjua kupitia neno, Jinsi ambavyo anazidi kufungua picha moja moja kuhusiana na mpango wake, hivyo hivyo itakwenda mpaka atakufungulia kwamba wewe ni kitu gani katika ufalme wake. Lakini kitu cha pili cha kukusaidia, ukishajua kwamba kutanguliza ufalme wa Mungu ndio kitu cha msingi, pia uwe tayari kutumika. Ukiwa tayari kutumika, ina maana katika njia hizo unaweza pia kukutana na lile kusudi lako. Sasa ukiangalia haya ninayozungumza, kama uko bize na ufalme wako, hii nafasi sio rahisi itokee. Unapokuwa bize na ufalme wako, yani umekuwa umechanganyika na dunia. Kwa hiyo ule kuona kwa ujumla, ile kuwa objective na dunia na kuona kwamba hivi nafasi yangu ni ipi, inakuwa haipo. Unajua ukiwa Kariakoo katikati, alafu mtu akakwambia Kariakoo ni kubwa kiasi gani, huwezi ukajua. Yaani ukiangalia hivi hamna mwisho, hivi hamna mwisho, hivi hamna mwisho. Lakini ukipanda juu unaanza kuona Kariakoo ina mipaka, imeishia hapa, imeishia hapa, au hata ili jengo tu ukipanda juu unaona kabisa. Kwa hiyo unapokuwa na ushirika na Mungu kupitia neno lake, unaanza kupata picha ya maisha na nafasi yako, ambayo hiyo inaanza kupunguza vitu, vitu vinaanza kuwa vichache. Na unapokuwa kwenye ushirika na Mungu kupitia neno lake, tumeshaona kwamba inatengeneza mazingira ya ndani yako ili Roho Mtakatifu afanye kazi kupitia wewe. Kwa hiyo mlipuko wa Roho Mtakatifu unatokea tukiwa tumeliingiza neno vya kutosha na kuruhusu kwamba ule utu wa ndani ndio uchukue nguvu, uwe na nguvu. Linaufisha utu wa kale. Kwa hiyo yale mawingu yaliyokuwa yapo ambayo yanakufanya usione wapi unatakiwa kwenda yanakuwa yameondoka. Lakini hapa tunapozungumzia kuhusiana na neno la Mungu, ili neno la Mungu liweze kufanya kazi inayotakiwa vizuri ndani yako, inabidi njia ya kulisoma iwe tofauti kidogo. Najaribu kuangalia kutokea kwenye experience yangu. Unabidi uingize neno la Mungu kwa kiwango ambacho itafikia mahali itazidi yale mambo ya dunia yanayoingia kuhuisha utu wa kale. Tunaishi kwenye maisha kila siku, tunakutana na mambo mengi, na yale mengi yanaingia ndani ya kimwili ambayo yanauhuisha ule utu wa kale. Tujaribu kuangalia kumtengeneza engineer kwa mfano unatumia miaka 4 kila mwaka, ana masomo anayoyasoma ambayo ni mara inaweza ikawa ni siku 5 kwa wiki, mara sijui miezi mingapi, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 4 ndio anatokea mtu anaitwa engineer au anaitwa nani, amepata degree hapo. Angalia kiwango cha elimu inayoingizwa ndani ya yule mtu mpaka ilete yale matunda. Mifumo ya kupokelea ni ile ile, tofauti neno la Mungu li hai, ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo yenyewe ina mambo zaidi, lakini kupitia akili kwenda moyoni ni pale pale. Na bahati mbaya au tuseme bahati mbaya au nzuri, tuko kwenye dunia hii, tuna huu mwili wa nyama, ndio sumaku ya kuingiza vitu vya duniani. Na Yesu alisema kwamba hawezi akatuondoa hapa kwa sababu kazi yetu iko hapa. Kwa hiyo inabidi tuishi hapa na tuweze kushinda ili kazi yake ifanyike. Kwa hiyo ukisoma mstari mmoja kwa siku au chapter moja kwa siku, Alafu ukitoka hapo unaenda kwenye maisha, ukirudi nafasi ya ule mstari mmoja kuleta badiliko na kushinda yale mambo yaliyoko kwenye maisha yanayoingia ndani yako sio rahisi sana. Yaani bahati mbaya ndio hivyo tumeumbwa, yaani upende usipende. Na ndio sababu tunaona watu akiacha kabisa mambo ya Mungu, kuingiza neno, kwenda kanisa, anaenda anaenda mpaka anakuwa mtu wa kawaida. Kwa maana ya kwamba mambo ya dunia yanaingia, yanaingia, utu wa kale unapata nguvu. Maana ule unaisha sawa, lakini asili inabaki kwa sababu tuko kwenye mwili. Wakati wowote ukizembea, ukapumzika, ukaona alafu huingizi neno la Mungu tena, alafu vya dunia ndo vinaingia, utaanza tena upya tu. Na ndio sababu wakati wote hata kama umeokoka una miaka mingapi, acha kila kitu kinachohusiana na Mungu, alafu wewe ishi maisha. Alafu tukuone baada ya mwaka utakuwa uko wapi. Umekuwa kama dunia tu. Kwa sababu yale mambo ya dunia yameujaza, yameupa nguvu tena ule utu wa kale. Kwa hiyo ili neno la Mungu lilete matokeo tunayoyahitaji, dozi inabidi iwe tofauti kidogo. Kwa kuanzia, kuna mahali itafikia roho itakuwa ina roho yako itakuwa na nguvu kwa sababu ya Roho Mtakatifu kiasi kwamba hivi vitu vya sio rahisi vikudisturb sana. Lakini lazima mwanzoni hapa au mahali fulani lazima ile dozi iende mahali ambapo itakuimarisha ndani kwa kiwango ambacho huku nje kutakuwa hakuna nguvu tena. Kwa hiyo ningependa tu kumalizia kwa kusema kwamba mwaka huu wabeba maono wetu walianza kuzungumzia swala la kusoma neno kwa njia tofauti kidogo. Tangu nimekuja Living Water nilikuwa sijaisikia hiyo. Na mara ya kwanza nafikiri kwa mwezi wa 9 au mwezi wa 10 baba alizungumza hapa. Tena alikuwa anawazungumzia watoto wake kwamba amewaambia wamalize Bible mara 3 kwa mwaka, kitu kama hicho. Mimi ile nikaa nimeichukua. Wakati wa mwaka huu unaanza, mama naye akawa amezungumza hilo swala. Kwa hiyo tukiangalia kwa ujumla ni kwamba ni majira mapya. Tunatakiwa tuangalie jinsi tunavyolisoma neno. Kwa kumalizia, hii inabidi niachie tu hapo, ni kwamba kusudi langu la somo la leo ni kujua kwamba kusudi kuu la Mungu ni ufalme wake, na sisi tunaingia kama watendakazi wake, na mambo yoyote yaliyo kwenye maisha ambayo ni nje ya ufalme wake yanatakiwa yakusaidie tu ukaufanyie kazi ufalme, lakini yale sio kwamba ndio kusudi kuu. Na unapokaa kwenye mkao sahihi na Mungu, yale mengine yote unayoyahitaji yataongezwa, na unakuwa unapata ile package nzima ya Mungu aliyoiandaa kwa ajili ya maisha yako. Roho Mtakatifu ukikaa kwenye hiyo nafasi ana flow, anakuwa busy, kwa sababu sasa kazi ya kujenga ufalme ana mazingira yote mazuri. Kwa hiyo mlipuko unatokea, kazi ya Mungu inafanyika. Naomba niishie hapo.